Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness. Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness.
Kitabu ni cha Samueli, Samueli wa kwanza, na mstari wake ni 17. First Samuel 17 chapter, na nataka kuendelea mahali ambapo niliacha wiki iliyopita. Nilifika verse 37, na siku ya leo nataka niweze kuendelea, na naamini kwamba tutabarikiwa. Kwa wale ambao hawajakuwa pamoja nasi, kuna somo tumejifundisha nzuri sana la Daudi, na tumeona vile ambavyo Biblia inataka tukaweze kuelewa na fundisho la Daudi, na tukafika last week mahali ambapo Sauli aliweza kumpatia Daudi mavazi yake. Nataka tuanze pale verse 30, 37, 38. Hapo ndipo nitaanza siku ya leo, kwa sababu ya masaa sitarudia. The Bible says in the book of 1 Samuel 17:38, "Then Saul dressed David in his tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head." Verse 39, David fastened on his sword over the tunic and tried walking around over. He was not used to them. Hebu nirudie tena, verse 39. David fastened on his sword over the tunic and tried to walk around. Because he was not used to them, because he was not used to them, "I cannot go in this," he said to Saul, "because I'm not used to them." So he took them off. Verse 40. Then he took his staff in his hand, chose five smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand, approached the Philistine. Praise be to God. He looked David. Meanwhile, the Philistine, with the shield bearer in front of him, kept coming closer to David. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mambo ambayo nataka kufundisha kupitia mahali ambapo nimesoma, na ningetaka tuweze kuona vile ambavyo Sauli anafanya. Nilisema wiki iliyopita, si jambo la kawaida mfalme kutoa magwanda yake na kuvalisha mtu. Na hapa kuna swali ningetaka tuweze kujiuliza. Mbona mfalme akatoa maganda yake ya vita akamvalisha Daudi? Mbona hakumwambia komanda wake mmoja aweze kutoa magwanda yake ampatie Daudi? Mbona hakutafuta mtu pengine ako na mwili mdogo na ni askari, amwambie wewe toa maganda yako, patia Daudi aende katika vita? Mbona ikawa kwamba ni yeye? Hata hakumwambia rafiki yake Jonathan ambaye ni mtoto wake Sauli, toa magwanda yako, patia Daudi apigane vita. Mbona yeye akatoa mavazi yake? Na nikasema wiki iliyopita ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu atafanya maishani mwako ili ukaweze kujua kwamba wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya! Na nikasema kwamba mambo mengine yatakushangaza, na nikasema usishangae ukipelekwa mahali ambapo wewe hujawahi kuingia. Na hilo jambo nikazungumza kwa mapana na marefu.
Iliyopita na sitarudia leo, lakini nataka tuone vile ambavyo kulifanyika wakati ambapo Daudi alivalishwa. The Bible says alivalishwa magwanda ya vita, akapatiwa ile ambayo ni nguo iko na chuma mbele ama bracelet ya kuzuia mikuki. Naona akivalishwa viatu vya vita, naona akivalishwa pengine mask katika uso wake ya vita, naona akipatiwa mkuki, naona akipatiwa ile na bow ya kujikinga. Amepatiwa vitu vyote vya kufunika mikono, kufunika miguu, amepatiwa vitu vya vita vile ambavyo tunaviona. Lakini neno la Mungu nasema kwamba alipojaribu kukanyaga nazo alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kutembea nazo, si kwamba hana nguvu, lakini katika ile hali alipojitazama akachukua hatua atembee na vitu vya vita vya Sauli. Neno la Mungu linasema kwamba akashindwa. Aliposhindwa, kuna kitu ambacho alifanya. Aliambia Sauli, sitafanya vita na hivi magwanda. Akamwambia, nikifanya na hivi sitaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sijazoea. Haleluya. Hapa kuna kitu ambacho nataka tujifundishe. Lesson number 1 concerning ile jambo ambalo nataka tuweze kuona. Lesson ambayo tutaweza kujifundisha. Lesson 1 ni kwamba ni vizuri ukae according to your capability. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukae kulingana na uwezo wako. Usiige mtu mwingine ili ukaweze kumfurahisha ama kujifurahisha. Don't live a lie. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Usikae maisha ambayo sio yako. Kuna watu ambao wanakaa maisha ambayo sio yao. Daudi amekuja mara ya kwanza, ameona vile vita inapiganwa mara ya kwanza maishani, lakini amepatiwa magwanda ya vita. Lakini ile magwanda anapatiwa, tazama, hajawahi kuitumia. Daudi hakutaka kuenenda katika yale magwanda. Alifanya jambo nzuri, alimwambia Sauli, sitaweza, na akatoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndiko nafundisha ambayo nataka kuwafundisha. Ni vizuri ukae katika maisha yako, wacha kukaa maisha ambayo sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamejitesa maishani kwa sababu wanakaa maisha ambayo sio yao. Wacha tujiulize swali hapa. Unaishi maisha ya mtu mwingine kwa nini? Ni nani huyu ambaye unataka aweze kukuheshimu ama uweze kumfurahisha? Ni nani huyu ambaye unataka kumfurahisha ama kumridhisha? Mbona unakaa vile ambavyo hauwezi kwa sababu ya mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ni ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu mama amekuwa wa pressure, anapatia mzee wake pressure, naye mzee anataka kuishi katika hiyo ndoa, anatafuta vile ataridhisha mke wake, anaenda kukaa maisha ambayo sio yake. Kuna watu wanateseka siku ya leo kwa sababu wanaishi maisha ambayo sio yao. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mshahara wa 15,000. Unafanya nini kwa nyumba ya 8,000? Unafanya nini kwa nyumba ya 10,000? Mshahara ni 15,000, lakini wewe unakaa kwa nyumba ya 10,000. Sasa kila wakati utakuwa mtu wa kukopa kwa duka. Kila duka ikifika tarehe 5 umelipa rent, unabaki na 5 na umeokoka na Yesu ni Bwana. Unataka kumtolea Mungu hauwezi, kwa sababu you have been living Lie. Unakaa maisha ambayo sio yako. Daudi angelipigana na magwanda ya Sauli, angelishindwa. Hana uzoefu wa magwanda ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanateseka. Imani sio mbaya, lakini kuna watu ambao wanaomba mpaka siku ya leo. Wameingia kanisani wanaomba imani, wanasema Baba nibariki, niko na deni ya mwenyewe na sasa nataka kuninyonga. Lakini si kwa sababu hauna kazi, uko na kazi, lakini unaishi maisha ambayo sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapatiwa budget ya chakula. Leo wacha nifundishe mambo haya. That's why I'm a pastor. Unapatiwa chakula, budget ya chakula ukiwa mama. Mzee anakuambia bajeti yetu ya kukula ni shilingi 6,000 kwa sababu mshahara wetu ni huu. Yeye amekupatia mshahara wa Amina, amepata mshahara, amekupatia budget ya 6,000 na anajua kwamba chakula haitakosa kwa nyumba. Lakini kwa sababu mama wewe ni wa imani na umeokoka na Yesu ni Bwana, ulipotazama ukaona mama mwingine ametengeneza staili nzuri ya nywele na amenunua mavazi mazuri, ukamkaribia akakwambia hiyo mavazi inatoka 4000. Ukasema kwa imani katika jina la Yesu nitavaa hii nguo hata kama iko na bei ghali. Na unakuta kwamba unaenda katika bajeti ya nyumba, unaenda unavaa nguo ya 4,000. Baada ya siku 5 chakula imeisha. Sasa unaanza maombi ya imani, nyumba itakosa chakula. Lakini ulijiingiza kwa sababu ulikaa maisha ya mtu mwingine, ulikaa maisha ambayo sio yako. Wazee mnateseka kwa sababu mnakaa maisha ambayo sio yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa katika hali ambayo hauwezi. Unakaa mahali ambapo unajua hautaweza kulipa. Unachukua mambo ambayo hautawezana nayo kwa sasa. Wacha nikuambie, nimejifundisha kitu kama mchungaji, naitanga one step at a time, kuchukua hatua vile ambavyo ninaweza, kuchukua hatua ambapo ninaweza. Niliwaambia hadithi yangu ya kwamba Waithaka kulikuwa na nyumba nzuri sana za mawe, niliziona kubwa na pana na kubwa zaidi, lakini nikitazama mshahara wangu ninaona kwamba siwezi. Nikiangalia naona kwamba nyumba hii inatoka 12,000 na mshahara wangu ni 20,000. Ndiyo nyumba ni nzuri, lakini sitaweza kwa sasa. Nilikuwa nafanya nini? Nilienda kutafuta nyumba ya shilingi 4,500, mabati nje na mbao ndani, na iko na room kadhaa. Room kadhaa ziko pale kwa nyumba. Niko na bedroom 1, niko na bedroom 2, niko na kitchen na niko na table room. Choo iko nje na hata kabafu kalikuwa ndani. 4,500. Nyumba ilikuwa kubwa, ndio ni ya mabati na mbao, but that is where I was comfortable. Bwana Yesu asifiwe. I could not lack anything in that house. Let me tell you this. Kuna mambo mengine waweza kusema sitapigana hii vita na magwanda haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watoto wengine wanachukuliwa na basi hapo nje. Mshahara wako hauwezi, lakini wanachukuliwa na basi. Shule iko pale private, umezungukwa ploti na watoto wa private. Sasa unasema kwa imani, na imani ni nzuri, na mshahara wa 20,000, nyumba 5,000, shule 20,000, 15,000 kwa mwezi, ama pengine kwa tamu ni 30,000 pamoja na gari. Na unasema kwamba because I know I'm able, unapeleka mtoto mahali pale, lakini sasa wewe unajikuta kwamba baada ya school fees you have got nothing. Yaani unakuta kwamba mipango yako haingiani. Leo nataka kufundisha kitu. Hii maisha haitaki watu kujikamua mapema hivi na kukaa katika stress. Lazima ukae katika hali yako. Kaa katika maisha ambayo unaweza.
Bwana Yesu asifiwe. And that's why usually wakati nilipoitwa katika couple seminar mahali, nikawaambia if couples are working, sit down. Enda mwangalie, what do we have in this house? What can we manage? Bwana Yesu asifiwe. I'm your pastor, but even myself and my wife, we sit down and we see what do we have? What can we do? How does the budget allow us? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye hapendi kuwa na wafanyikazi wengi wamejaa? Lakini kazi yako je, inaruhusu ukae na hao wengi? Inaruhusu ukuwe na wafanyikazi wangapi? Mnakaa chini, mna budget. What can we do so that we may reach and achieve our goal? Kuna watu ambao wanateseka because they have been living a lie. Mapapa Shirandula wamejaa hapa, apumzike mahali pema peponi. Papa Shirandula alikuwa watchman, lakini hataki kujulikana ni watchman. Yeye akichukua baiskeli yake anaificha mahali, anaingia Kawangware na suti, yeye ni manager. Lakini akisikia kwamba kuna mtu anakuja kumuona kazini na yeye ako kwa gate, kwanza atajificha asionekane, atoe magwanda ya watchman ajulikane kama manager. Na wengi walipompata pale kwa gate alishtuka sana. Waliposema yeye ni watchman hawakuamini. Ninasema nini siku ya leo? Kuna watu wanakaa maisha ya Papa Shirandula. Kuna watu wanakaa maisha ambayo sio yao. Kuna watu ambao wanakaa maisha ambayo ni ya kujifinyilia. Hapa kuna somo ambalo tunafundishwa. Daudi alijua Mungu wake vizuri vile unamjua. Daudi aliua simba vile umeua masimba wa majaribu. Daudi ameua madubu wa maisha vile umeua maisha yako dubu wengi. Aliua dubu life. Na Daudi alijua kwamba Mungu amembariki, amempatia uwezo. Lakini alipopatiwa the right things for battle na akavishwa because he wasn't the right person for those things, alisema no, nikienda vita na hizi vitu sitashinda. Nataka uone mtu ambaye amevishwa vita, nguo za vita za mfalme. Mfalme amemvalisha vitu vyake vya vita. Ni nani angetamani? Ningejua kwamba watu wengi wangekuta kwamba ni mfalme amevalisha, afadhali aanguke nazo, lakini nimevalishwa na king, I'll fight with this. Hangeshinda hiyo vita, lakini yeye akajua, ingawa nimevalishwa na mfalme, amefanya vizuri. Kwanza amenivalisha, nimekubali. Ameniweka kila kitu, nimekubali. Amenipatia sword, nimekubali. Nimechukua hatua, nimekubali, lakini sitaendelea kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema siku ya leo ni kwamba stay according to what you can afford. Kama maisha yaliyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mpaka wachungaji wakiingia katika majaribu haya. Mtu ameanza ministry, alafu kwa sababu a neighbor amefungua TV station. I've got pastor's friend. Anataka kujua TV kufungua ni pesa ngapi, anaambia ni mamilioni kadhaa. Alafu anaambia uzuri wa TV na kila kitu, lakini capability ya kanisa, capability yake yeye mwenyewe, biashara zake akiangalia, anasema atafanya kwa imani na ni vizuri, anafungua a TV station. Lakini baada ya muda fulani unakuta kwamba ile TV imemshinda. He either sell it ama anafika mahali unakuta kwamba ikikosa mnunuaji anaifunga, na unakuta kwamba imemweka katika a lot of debt, imemweka katika a lot of crazy things. Unakuta kwamba ameumiza watu wengi kwa sababu alichukua ambayo sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kuhubiri Nanyuki, kwa sababu pengine kagari kangu ni kadogo na pengine kagari kangu hakakai na sura nzuri, unakuta kwamba mtu anaenda anachukua gari kubwa, kama sio kukodesha ama anaomba, kwa sababu anafikiri upako wake unakuja na magari. Wengine wamekuwa wakikodesha gari every Sunday, ndiposa washirika waone ile gari pale, kwa sababu anataka kuonekana, anafikiri upako unakuja na gari.
Kuna watu wanafikiri upako unakuja na gari, lakini nimeona mtu ambaye ako na baiskeli, nimehubiri na wachungaji ambao wako na pikipiki, lakini ukienda kwa kanisa lake limejaa, na unakuta kanisa linampangia mpango ya mchungaji kupata gari, lakini mahali ambapo ako anaendelea akiwa mahali pale, kwa sababu hapo ndipo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba kuna watu ambao wameingia katika maisha ya confusion. Why? They stayed a life that doesn't belong to them. Ukiwa Pastor Maina, hubiri kama Pastor Maina, lakini nisikuje hapa nianze kuhubiri kama Pius Moiro nikisema utabiri. Kuna watu wanaiga mpaka sauti ya mchungaji mwingine ili waweze kurhyme na huyo mchungaji. Kuna watu wanataka kuwa kama yeye na wanaanza kupractice kama yeye. Stay your life, you be loved the way you are. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutembea kama baba fulani, wacha kutembea kama mama fulani, tembea kama wewe, kula kama wewe, vaa kama wewe, kila kitu a step at a time, a step at a time. Kutoka kwa mattress, tosheka pale na umsifu Bwana. Pata kitanda, shukuru Bwana na kitanda, na mwambie Bwana ni asante. Kama ni fellowship uko kwa slum, wakuje fellowship pale kwa slum na umshukuru Bwana wamekuja. Haleluya. Lakini sasa itafika mahali utaenda kiwango na utasema kiwango hiki kimeniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikupatie hadithi ya mchungaji. Nilikuwa nahubiri nikiwa na baiskeli. Ni vizuri ujue hivyo. Hata wakati nawaambianga nilishikwa na polisi wakati Maina alizaliwa, nikienda kununulia mama kwetu mafupa na baiskeli haina mataa, mjue kwamba nilikuwa hiyo season ya baiskeli. Kwa hivyo Maina akizaliwa ilikuwa season ya baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nahubiri Yesu. Nilikuwa nahubiri Yesu. Hiyo baiskeli imenionyesha maneno. Hiyo baiskeli imenionyesha maneno. Na bado nilikuwa pastor na nilikuwa nahubiri Yesu, nilikuwa na washirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiwango kilikuwa cha baiskeli. Let me tell you this story. Siku moja nikienda ushirika na baiskeli, Wangoi akanililia sana, kalikuwa katoto kadogo, hataki kubaki nyumbani na Maina, anataka kwenda na baba yake. Nikaona vile amelia na mimi na wenzangu na kilio cha mtoto, nikamwambia mama yake amtayarishe twende naye ushirika. Lakini haikuwa ushirika, ifati nilikuwa naenda kutembelea mshirika, alikuwa ananihitaji. Kwa hivyo akawekwa katika baiskeli kiti ya nyuma. Nami nikamweka pale, nikamwambia unishikilie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unishikilie vizuri Wangoi, unishikilie kama watoto kadogo. Naye kwa hiyo akishika akisema nitakushika haachilii. Kwa hivyo alinishika kabisa. Ndio mimi huyo na baiskeli. Nateremuka na baiskeli nikienda kutembelea mshirika. Wakati nimeteremuka, sijui alifanya namna gani, sijui alienda kuangalia nini, akaingiza mguu yake kwa waya za mguu ya nyuma. Nikasikia mawaya tititi na Wangoi sauti ndani, ai ai ai, kupiga emergency. Bwana Yesu asifiwe. Watu hutoka mbali. Ambia mwenzako watu hutoka mbali. Ni mkiona mkisubiria na mchungaji mnafikiri mmekuta mchungaji. Na nikiwapatia hadithi yangu hamwezi cheza na huduma hii. Imetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, isipokuwa alikuwa amevaa zile viatu za sport zilikuwa zinainuka juu kidogo, huu msichana wangu angekuwa na mguu. Kwa maana hizo waya zilikata hiyo kiatu, zikakata mpaka nyama ya mguu wake hapa kwa katende. Katende ni hapa, waya iliingia kwa katende, imerarua kiatu karibu ishi. Sasa kutoka hapo safari ikafika mwisho, ni kuchukua mtoto ndio anatoka damu. Sasa ni gari kusimama, ikaona huyu ni mchungaji na mtoto wake ni kama ameumia. Tukatumana baiskeli, watu wakakuja, anajulikana, pelekeni hiyo baiskeli nyumbani, kupeleka mtoto hospitali. Hiyo safari haikumalizika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufika hospitali, Wangui kushono hapo Gatende, hata sijai kuangalia mguu kama vile ilipona. Ni miaka mingi. Haleluya. Akashonwa, mtoto anashonwa, analia, anashonwa, anashonwa. Tukarudi nyumbani na Yesu akabaki kuwa Mungu. Inaitwa huduma ya baiskeli. Haleluya. Niliponunua gari ya kwanza ilikuwa gari ya Ford for order repair daily. Lazima ungeweka spana na toolbox katika boot. Hiyo gari kufikisha mahali inaenda. Kwa maana ikifika pale inasema siendangi. Inakohoa, unaangalia kwa nini imekohoa, unaipatia bili yako. Chukua screwdriver. Inaendaenda, inarukaruka, siendi mahali pengine. Lakini ilikuwa ni kiwango changu. Na tena niko makanika. Kwa hivyo lazima ingenifikisha. Kwa hivyo unakuta kwamba nikaenda na hiyo Ford nikahubiri nayo pale, baiskeli nimeweka kando. Nilipokuja hapa Ngimo, nilikuja na kagari ka Peugeot 205, wale wanakumbuka. Hiyo nilikuwa gari yetu hapa, kagari kadogo. Hicho ndio kiwango changu. Na bado tunahubiri Yesu hapa Ngimo, tukaanzisha huduma, tukakaakaa. Alafu ndio Mungu tena akasema sasa toka kwa Peugeot enda kwa Toyota L2. Nikahubiri na Toyota. Hiyo imenipeleka mpaka Arusha. Mungu ananipandisha. Kutoka hapo akanipatia the first four wheel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kwamba kuna mtu ambaye ameanza huduma leo, lakini anataka Range Rover Sport ya 20 million. Asipoingia kwa cult, asipokuwa mwizi, asipoibia washirika, huyo mtu utajikuta kwamba hatamaliza vizuri, kwa sababu anataka vya juu. Why are our children entering into cultic? Kwa nini watoto wetu wanaingia Illuminati? Kwa nini wanaingia kuwa devil worshippers? Kwa nini unakuta watoto wa siku hizi hata wasichana wanajikuta katika hatari ya mapema? Kwa nini wanaingia katika maisha haya? Ni kwa sababu wanataka kukaa alive. Mtu aajiriwe leo, awe bilionea leo, aendeshe gari leo, ajenge nyumba leo. Hey. And because of that speed, wengi wameenda premature death. Wengi wamejiingiza katika shida ambazo wangeondokea. Ni kwa sababu wameingizwa kwa majaribu yale. Wamekaa maisha ambayo sio yao. Wanataka kuwa mtu mwingine, anataka kuiga mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakopa. Nilikaa katika mtaa huo nilicheka sana. Mtu anakopa mpaka githeri, anataka gologolo ya githeri ambayo imeiva, vikombe tatu angalau akule, lakini ukiingia kwa nyumba yake amenunua TV nafika pale mpaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kuna mtu mmoja anaongeanga, anaona anaongea a little bit of sense, na nakubaliana na yeye wakati mwingine. Kuna hizi simu zimetokea zinaitwa simu kopa, sijui mkopa, sijui simu kopa. Yaani unakuta mtu anakuja anasema, unampigia simu mshiki. Uko wapi? Anasema ninajua hii simu yangu ni ya kukopa, ilikuwa imefungwa. Kwa hivyo yule mtu anafungiangwa simu, anafunguliwa. Anafungiwa, anafunguliwa. Ile simu kama ingekuwa inafaa kutoka 10,000, akienda na hiyo mkopa, hiyo simu akimaliza kulipa, mimi nafikiri nafikanga almost double. Sijui sana. Lakini unakuta simu ya pesa mingi, amechukua simu ambayo itakuwa inafungwa na unasikia amepatiwa kama miaka 3, awe akilipa simu miaka 3, na akikosea kidogo tu kosa kulipa inafungwa. Wajameni, hata kama tunataka hizo simu sana, why can't we just have a kabonoko kale kaitu, kale kamulika mwizi? Ukuwe na simu ujue nitakapata pesa nitanunua simu ya 1000, because simu ya smartphone ile ambaye hata ina mambo mengi, lakini utajua vile dunia inakaa, by with 5000 uko na kasimu kwa kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye unakuta kwamba ako na simu ya 80,000, ameweka mkopa 80,000. Hiyo simu imekuwa ni kama kamungu. 80,000 ikiibiwa kichwa inaruka. Halo?
Nasema ikiibiwa kichwa inaruka. Huyo mtu akiibiwa yeye kwisha. Kwa hivyo kuna watu wamepata depression. Alinunua simu ya 80,000, 50,000. Sasa hiyo simu ilipoibiwa, kwa sababu anakaa maisha ambayo si yake. Lakini kuna simu ambayo hata ikiibiwa utasema imeenda, nimepoteza watu, lakini haidhuru, nitanunua ingine. Roho haipigi. Lakini sisemi kwamba ukiniletea simu ya 80 nitakataa. Mimi nimefika kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa niletee mpaka ya 150 nitafurahia. Haleluya. Lakini mimi usiniambie saa hii nikiwa pasta wenu saa hii hapa nimesimama, ya kwamba badala ya kufikiria vile ambavyo itajenga hizi choo, mimi mwenyewe najinunulia simu ya 90,000. Hapana. Tafadhali no. Sitajinunulia, mimi ninunuliwe. Halo? Mimi sitajinunulia. Na Maina akinunulia namuuliza, unanunulia 90 wewe ni uhunite? Unanunulia simu ya 90 wewe umeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nasema kwamba ni vizuri ujue kiwango chako. Ni vizuri ujue mahali ambapo Mungu amekuweka. Go according to that level for your own peace. Wacha kujiwekea mapressure na maulcers na kuota usiku na kuongea peke yako, na ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Hii ikubalike isikubalike, lakini mimi najua ya kwamba itasaidia watu. Unajua kuna watu ambao wanakaa maisha ya kwamba mwingine asijue, mwingine asijue. Mimi niliita ushirika kwetu nikiwa na stool. Niliwaambia hiyo hadithi. Niliitisha ushirika nikiwa na TV ya black and white, Great Wall. Wale ambao wanajua. Yaani bila TV wakati nilikuwa nayo, mimi niliendelea vile ambavyo nilivyo, na walifurahia kukuja kwangu vile nilivyo. Niliwaambia vile hata mchungaji alikuwa na mchungaji, bibi ya mchungaji ambaye ako mwili mnene, alikuwa anajikunja kwa kakiti akikuja kutembelea mama Koi, amelalia pale na amejifinyilia pale. Yaani unashangaa ametupenda katika hiyo hali, na amekuja natoka kazini na mkuta pale amenigojea nifike anisalimie, lakini ako mahali pale amekaa pale amejifinyia, lakini alitupenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tungelipenda kukaa pale ambapo wengine wanakaa. Tulifurahia. Niliwaambia tulikuwa tunaenda kutembea na watoto wangu na mama Koi, tunatembea tujionee maisha ya watu wengine, lakini tulikuwa hapo hapo ndipo kwetu. Bajeti yetu ndio hii, kilaji chetu kinakaa namna hii, tukibarikiwa hatua hii, lakini tunapanga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kuna watu ambao hawataki kufanya mambo wasijulikane na mtu mwingine. Mimi huwa siogopi vile wengine watasema kunihusu, lakini nitakaa vile ambavyo nilivyo. Nitafanya vile ambavyo niko na uwezo wa kufanya kwa sasa. Nitachukua hatua kwa uwezo ambao niko nao. Nitachukua hatua vile nilivyo kwa imani, lakini najua kwamba ninaweza, sitakuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukishindwa kupeleka mtoto private, mpeleke za serikali. Mimi nimechukua watoto ambao nimewachukua wa familia, nikasema hawa nitashughulika na wao, kwa maana nataka kusaidia. Hata wakati tulihama Kitengela, niliangalia shule za huko, nikaona zile shule ziko juu sana, sitawezana nazo. Nikaona hapa vile nitafanya, nitaenda na hatua yangu. Nimehamia Kitengela. Kulikuwa na shule inaitwa Giant Step, ilikuwa na walimu wawili na watoto 30, lakini walimu wawili na mwenye shule pia ni mwalimu. Inabidi nikifiche akina Maina pale na Wangoi kwanza wasome pale, lakini bado napanga. Haleluya. Tulipoinuka nikawapiga transfer, nikasema sasa wewe utaenda kwa ile boarding na wewe utaenda kwa ile boarding. Niliposema nataka kusaidia msaada, nikasema msaada naweza, lakini siwezi wapeleka private kwa sasa, kwa maana uwezo wangu uko hivi na hivi. Naenda kwa shule, napiga shule ya serikali hodi, nasema nataka kusaidia watoto hawa, wako katika mikono yangu, tafadhali nichukulie.
Mwalimu anawafanyisha interview, wanachukuliwa, wanasoma, wanamaliza vizuri. Haleluya! Na wanapita vizuri, wanaenda tena secondary. Tunaangalia ile secondary wameitwa, tunaangalia makaratasi, tunasema hii ni nzuri, hii iko na pesa hii, hii iko na pesa hii. Okay, hii sio mbaya hata kama iko juu sana, tunaweza amini Mungu kwa hii, wacha asome kwa hii. Tunampeleka mtoto secondary kwa hiyo, anasoma anamaliza, kwa sababu uwezo uko hapo. Mbona ung'ang'ane na maisha ambayo ni ya kuridhisha wengine, lakini sio wewe? Ujitafutie tu sifa kwa sababu ya mahali unakaa. Mungu atusaidie sana kuwa kama Daudi. Daudi alikataa kuvaa za Sauli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alipojaribu kuchukua hatua, akaona hizi sitawezana nazo. Hivi ni kumaanisha kwamba don't go beyond kile ambacho kuna kitu unafanya kwa imani, unajua kwamba hapa kwa imani nitaweza. Ndio unachukua deni kwa imani kwa maana utaweza kulipa. Unafanya mambo kwa imani kwa maana utaweza, lakini usiende overboard. Usifanye jambo ambalo la kuridhisha wengine, lakini hujafika mahali pale. Kwa hivyo leo kama uko hapa, ukienda nyumbani mfanye discussion. Bwana asifiwe. Na kama unakaa nyumba ya 10,000 na mshahara wako ni 20,000, muhame. Enda kwa nyumba ya shilingi 6,000, 5,000, bakisha 15 usomeshe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaenda unakaa maisha ambayo unajua kabisa hii maisha inafinyilia, enda ukae kiwango ambacho utaweza kwa imani. Wacha kukaa maisha ambayo sio yako. Nilikuwa na one of the youth, and that's why I'm speaking this thing with zealous. Ule myouth alikuwa anapata mshahara wa 30,000. 30,000, lakini alikuwa anakopa kila mahali, alikuwa na shida. Nilitaka kujua kwa nini unakopa na unapata mshahara wa 30. My friend, that is 1,000 shillings per day. You can divide that 1,000 shilling. Unafaa kuwa unaweka. Lakini tulipofanya mahesabu, nilimwanzisha number 1, unakaa wapi? Alikuwa anakaa upande wa Outer Ring na kazi alikuwa anafanyia upande wa Westlands. Nikamuuliza unakaa wapi? Akasema ninakaa Outer Ring. Nyumba unalipa pesa ngapi? Nyumba inatoka 20,000. Inafunguliwa mlango, ni nyumba kubwa. Jambo la kushangaza, hata ameshindwa kuweka vitu zote kwa room. Hana vitu za kuweka kwa room yote, kwa hivyo kuna room zingine ziko empty. I've got a question. Mbona uweke room zingine zikiwa empty? Unakaa nyumba kubwa because unataka kuonekana unatoka Outer Ring. Nikamwambia that's the first mistake ambayo ulifanya. You're not supposed to rent such a house. 30,000, nataka ukae vizuri, usikae vibaya, lakini tafuta one bedroom house ya 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, unafanya kazi Westlands. Wewe uko Outer Ring. Hiyo fare yote unafanya nini nayo? Toka hapo enda karibu na Westlands. Enda hapo Wangige, enda hapo Kikuyu, kuna Kangemi, zile nyumba ziko karibu na Westlands. Mahali unajua kwamba utafika haraka. Lakini kutoka ng'ambo hii unaenda ng'ambo ile nyingine ya Outer Ring, you're wasting. No wonder you are the way you are. Nikamuuliza umefutwa kazi? Hapana. Nikamwambia right now. I remember like yesterday. Tukatoka na yeye tukaenda pale karibu na Wangige. Niliona Wangige ndio kuna gari nyingi za haraka. Tukaona nyumba pale nzuri. Nikamwambia nyumba hii hata iko cheap, unapewa 6,000 two bedroom, kaa hapo. Alafu nikamwambia sasa kutoka saa hii niambie vile maisha itakuwa baada ya wiki 3. Within a month, the second month, jamaa alikuwa amevaa suti mpya. Hello? Aliyekuwa na kopa alikuwa na suti mpya. Nikamwambia ni ya kukopa, akasema pasi hata sina deni. Hata sasa inaweza kununulia lunch. Kwa sababu management yake alikaa maisha ambayo sio yake. Alikaa maisha sio yake. Tafadhali couples, wamama, hata kama mzee wako unataka kufanyia vizuri, usimsukume sana. Aki tukubali mkae na hali yenu.
Wacha kumwambia nimekula mboga ya kutosha. Wewe mwambiange tu ukibarikiwa angalau nunua tu matumbo. Haleluya. Mimi nakwambia tulikuwa tuna grade hivyo na mama. Mboga ikikuja vizuri matumbo. Ikikuja vizuri kakuota. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ni kanyama. Haleluya. Si unakumbuka? Kakuota. Ikigredi vizuri, sasa wakati ambapo nimebarikiwa, naambia akina Maina leo mtakula nyama mjiangalilie, nanunua kilo 2. Na mimi kwanza nimejijenga mahali nimetoka, kwa hivyo nawaangalia wao wakikula. Mimi nimeshiba. Wanakula, anasema hey, nimeshiba. Naambia mwamkie kesho. Kwa maana baada ya hapo najua atakaa mwezi. Halo? Bwana asifiwe. Hey, unakaa vile ambavyo unaweza. You see according to your budget. Don't pressurize yourself. We want you. Hizo ulcers ni za kujiekelea. Hiyo mambo unaletewa huko nje ni wewe umetaka. Tafadhali kubali. Hivi ndivyo nilivyo, nitaishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndiposa nafurahiaga nilipotembelea Pastor Dominic kwake. Tulienda pale ushirika na kina Mama Rubio, nakumbuka. You were happy. Unakuta ploti ni nzuri, iko hivi, lakini nyumba ndio hiyo. Anasema hapa ndipo ninaishi na nafanya kazi hii na hii. Unaomba Mungu, Roho wa Mungu anashuka. Akipika chai tunaikunywa yote mpaka tunalamba vikombe, kwa sababu hiyo ndio maisha yake. Lakini tunaamini kwamba ni siku ya leo, kesho yake itakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. You are not there permanently. It's just for a time. Anayemzungumzia leo, nimewaambia kwamba baiskeli ilinikatia mtoto mguu, lakini waleo haendi na baiskeli, hata wanaendesha magari. Haleluya! Kwa maana maisha, kila kitu na wakati wake. Daudi akasema sitapigana na hizi, nitatoa. And the Bible says kama vile alivyozoea, akaenda kwa mto akachukua mawe 5, akachukua gombeo yake, akachukua vijiti yake ya kwenda vile ambavyo amezoea. He was a shepherd. Akaenda vile alivyo, anaenda kupigana vita, naye Goliathi anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikusomee mahali hapa ndiposa uone vile hiyo vita ilishinda. Nataka maeneo niweke kwa screen tuone vile ambavyo hiyo vita ilishindwa. Verse 50 of the same. End of verse 50. The Bible says, ukisoma verse 50, so David triumphed over the Philistine with a sling and a stone, without a sword in his hand. He struck down the Philistine and killed him. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile alishinda hiyo vita. Nimeruka 50 kwa maana pia kuna masomo mengine ambayo narudia. Lakini nataka uone alipokosa kuvaa za mfalme, akavaa zile ambavyo anajua na amezoea. Biblia inasema kwamba akamshinda Goliathi. Na alishinda Goliathi kupitia mawe na kupitia gombewa. Biblia inasema vizuri kwamba bila panga, without a sword, with only a sling na mawe, akampiga Goliathi kichwa na kaanguka. I want to tell somebody today, huyo Goliathi wako utampiga ukikaa maisha yaliyo yako. Utashinda vita ukikaa maisha iliyo yako. Hautashinda Goliathi wako kukaa maisha ya uongo. Stay your life. Usiingie katika Illuminati. Usiingizwe kwa devil worship. Wacha kuonyeshwa ma smartphone watoto pale shule. Mtu anajua niliingizwa kwa hiyo majaribu nikiwa secondary. Watoto wanakuonyesha vile ambavyo wanakaa vizuri, inaitwa peer pressure. Anakuonyesha vile ambavyo wanaenda outing Sunday, anakuonyesha vile ambavyo anapeleka magari za baba yao. Sasa mimi baba yangu amenunua Kapijot 404 na mimi nataka kuonyesha wao pia mimi baba yangu ako na kagari, na pia ile gari ilikuwa ni mzee, haina music. Kwa hivyo mmoja akakuja na kikaseti kikubwa akaweka juu. Sasa nikatime baba yangu wakati ameenda ushago, hangeliweza kwenda na gari inakuja Mafuta mingi, kwa hivyo anaacha wakati mwingine, anabeba wakati mwingine. Kwa hivyo wakati ambapo alichukua ile gari akaipaka, mimi nikajua basi ameacha funguo. Nikasema vijana wanapenda kunipeleka out sana na magari za baba yao, nitawapeleka na hii yetu. Nikamwambia leo tutafanya mashindano. Tutashindania wapi? Pale karibu na showground. Tutakimbia kutoka pale mpaka kule mafarasi zinakimbianga. Kwa hivyo nikachukua Peugeot ya maidadi guy. Nikatoka na jeshi yangu ya slum. Wajue mpaka slum Mungu anawainua, apia pressure. Ninafanya jambo ambalo stahili kufanya. Wacha nichukue gari ya baba yangu. Wacha tukimbizane. Na mimi sijui kuendesha vizuri. Patrick Njiru akakuja na gari yake akapita, alikuwa anakaa Kibera, alikuwa na station ya Caltex. Akakuja na gari akatupita, vua vua vua, akapiga. Nikasema hata mimi naweza fanya kama Patrick Njiru. Wacha nipige kona. Nilibomoa mafensa wenyewe. Nikabomoa mafensi, gari ikatoa moshi. Sasa tumeharibu gari ya mzee wangu. Na nimefanya mambo yote because nataka kujiunganisha na vijana wengine. I remember I was in form 2. Kwa hivyo nikachukua gari imebondeka, nikairudisha kwa parking. Na sikuongea na mtu. Sasa mnaweza kujijazia huko kwingine kulienda aje? Wakati babangu alipokuja, mnaweza kujijazia kulienda aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilileta hiyo hasara yote kwa nini? Kwa sababu nilijiingiza maisha ambayo si maisha yangu. Nilitaka kuwa kama wao. Pia pressure ya wanafunzi. Wanaekanga wanafunzi wenzao pia pressure. The way they eat, their dressing code, the rings they wear, the watch they wear, the shoes they wear, the outing they go. Na hapo kwa sababu ya peer pressure, unakuta mtu ambaye hakuwa mlevi anaingizwa kwa ulevi, kwa sababu wale ambao wamemweka ni watu aina nyingine, wanaingizwa maisha ambayo sio yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda kwa hoteli, kuna wale ambao wanaona kwa YouTube, analetewa chakula, anaambiwa sijui kula tumiti utu. Sisi tulialikwa nikiwa church, nakumbuka na mzungu. Mzungu akatuambia vile ambavyo amepika chakula ya kizungu. Tulikuwa tumeenda praise and worship, tulikuwa na mshirika mzungu Karen and his wife, na ikawa kwamba ametualika kwake, chakula ya kizungu imejaa. Sasa unashindwa unaanza wapi unamalizia wapi. Kwa hivyo alichukua sahani ya kwanza akasema this is how you serve, akatuonyesha the way to serve, the way to serve, the way to serve. Kijiko ya kwanza, kijiko ya pili, kisu ya kwanza, makasi ya tatu. Tulipoona, mimi nilikuwa tu mtu ambaye napenda sana kuona mambo, lakini kishida na kuwa kwanza, nikamwambia na hiyo sahani umetengeneza ni yangu, you give me that plate. Ikakuwa good fun, akasema this belongs to Gichuki, akaniwekea. Sasa kuna vijiko, kuna nini, kuna nini. Nikaona mzee mmoja anajua kuzitumia, nikaangalia mwingine, tunaangaliana sisi watu wa ghetto. Niko tu vijiko zote kuweka kando moko, kwa sababu nataka kukula lakini sitaweza. Hizi vijiko, hizi tuhuma, tumakasi, nilifanya tu vizuri, nikaweka kando, nikanawa mkono. Huyo mzungu alifurahi akasema, I like you. You are not struggling. Lakini kuna wengine ambao hawataki kusema kwamba hawajui kukula na hizo vijiko, waliangusha mara 20. Ukikaa kinywa nchini, hiyo inawekwa kando, anachukua urathubuka niki ndũrĩ na moko. Bwana Yesu asifiwe. Kula na mkono, mbona unasumbuka? Yaani unakuta kwamba there are things you're not supposed ikusumbue. Wewe kubali hivi ndivyo ilivyo. Ukijaribu ya kwanza uone imekataa, cheka kidogo, angalia wenzako, waambie unajua nini Mungu alijua mikono iko na kazi nzuri kuliko hizi zote. Na uendelee na mpige story. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Stay your life. And you'll be comfortable. You'll be joyful person. Utakuwa mzuri. Me, I like to learn new things. Hata nikiingia katika nyumba yako nena mambo mapya, I will smile and nitakwambia hii ni mpya, hizi haikuiona. I will like it. I will celebrate you with that. Na naambia mama Koi, unaona vile kumeenda, hata sisi tufanyange hivyo sasa. Hallelujah. Lakini tukifanya ama tukichukua hatua, but we are comfortable and we are happy the way we are. Tunakaa maisha yaliyo yetu. Kuna watu wamekuwa na wivu kwa sababu ya majirani.
Unaonea dada yako wivu, unaonea ndugu yako wivu, unaonea jirani yako wivu, kwa sababu unataka kuwa kama yeye, ameendelea, lakini wewe ni kama umekwama. Wacha kumwonea wivu, wewe mbariki na useme Mungu ni Bwana na ufurahi vile ulivyo. Haleluya! Wakikuja familia wameweka magari, wewe uone gari lako halipendezi, lakini umekuja na lako. Shukuru Bwana kwa lako. Bwana Yesu asifiwe. Na shukuru Bwana kujua la mwenzako, nyumba yako inakaa namna gani. Umeingia nyumba yake imekaa nyumba, furahia kuona hizo dishes na useme wow, these are becoming beautiful every day. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Lakini nashukuru Bwana. Let me tell you, wakati nilipokuwa naenda hoteli, nilikuwa nafurahia sana nikienda kwa hoteli nakuta vile wametengeneza vitanda, vile ambavyo tumetengenezewa room yetu, mahali pa kukulia, kati hivi na hatuna. Lakini sasa nikasema Mungu ni mwema. Waleo hii hata nikienda hoteli gani, hakuna kitu ya kufanya nikuwe na kusumbuka roho, kwa maana hata nauliza narudi kwangu lini, kwa maana ni kuzuri kuliko hiyo hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu na wakati wake. Kuna mahali utaenda. Mimi nilifikiri kwamba kwangu ni kusmart. Nilipoenda kwa mahali nikaona ukiingia ukifunguliwa gate kwa baranda kuna haka tutaa. Yaani huko chini kote kuna haka mataa, unaona reli kule chini blue zinabadilika, nikasema yaani mataa zinawaka chini. Haleluya. Na ndiposa tulipotengeneza madhabahu yetu ya pale Ngimo, nikaweka mataa ya madhabahu ya chini, niliona mahali. Si hata si tung'are kidogo. Haleluya. Lakini unakuta kwamba I was comfortable. Nikafurahia, nikaimply kile ambacho nimeona kwetu. Nikienda kwa makanisa ya wachungaji marafiki, naona ile kanisa iko smart, naanza kufanya note 1 2 3 4 5 6, nasema okay. Alafu namuuliza nani alitengeneza hii kanisa, unaweza kunifanyia introduction? Namuuliza unaona chache hiyo pastor ulitengenezea, umeona vile kuna kaa pale, one day I will like kwetu kukaa hivi. Asema hata wachana na hiyo, hiyo ni old school, kumekuja ingine. Hello. Yeah. Kwa sababu ako pale, umefurahia, lakini kwa sasa nitosheke vile nilivyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema kwamba ishi maisha yako. Hilo ni somo la Daudi. Alivalishwa magwanda ya kijeshi ya mtu ambaye ako na umri mkubwa, aliye na sauti kubwa, lakini akasema nitatoa hii. Hii sio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaa na ambayo ni yangu, na ikawa itakuwa hivyo. May God give you that life that deserves you. May God give peace mahali ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalize kwa kusema kwamba kuwa kama ndama ama kama mtoto anayezaliwa. Mtoto anayezaliwa hajuangi kama ni Waislamu, ajui kama ni wa nyumba ya tajiri. Nataka uone mtoto wako mahali ambapo unaishi na yeye. Uone ukichekesha ule mtoto anacheka, ule mtoto anatupa miguu, yule mtoto anaongea ng'ang'ang'ang'a. Ule mtoto hajui kama ni nyumba nyingine, hajui, ye ako pale amefurahia. Akiamka na stool anarukaruka, akienda kwa meza anarukaruka, ukimpatia kitu anafurahia. Nataka roho yako iwe kama ya mtoto, roho ya kutosheka. Bwana Yesu asifiwe. Ndama anarukaruka kila mahali, yaani kila stage ya ndama ni furaha. Kakiwa kadogo kanaweka mkia juu, kanakimbia, kanarukaruka. Yaani maisha yake yeye hajui, hata akiwa kwa cage kanarukaruka hapo kwa cage. Lakini wanadamu wameingia kwa mitego, wanadamu wamejikuta mahali ambapo wastahili, kwa sababu wanaingia kwa mitego, kudanganywa, kulaghaiwa, kuingizwa katika cult because they want to live a lie. And I want to finish by saying, nowadays mahali tumefika, hapo ndipo tumefikishwa. Unakuta mtu anaishi maisha sio yake, anakudanganya. Hao vijana ambao wanaimba muziki wanatudanganya, they live a lie. Unakuta mtu anakaa maisha ambayo sio yake. Huyo mtu hafai kukaa hivyo, lakini anakaa maisha ambayo ya kudanganya vijana wengine. Ameingia mpaka kwa cult, gari ya cult, maisha ya cult. Anasema ni milionea, lakini yule ambaye unamuona kwa milionea baadaye unasikia amejitoa uhai. Unauliza mbona amejitoa uhai? He was living a lie.
Amevaa kiatu na magwanda ambayo siyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe.